Mechi zijazo za kimataifa atatuletea nini uwanjani? Bwana, mechi zijazo?
Za kimataifa. Naweza nikaingia tena na Anaconda. Wanasema chatu.
Wewe.
Sasa unafikiria kupanga mkakati huo wa kuingia labda na chatu au na vitu vingine, lakini ukumbuke kwamba zipo kanuni na taratibu ambazo zinaongoza michuano hii. Ufikirii kwamba unaweza ukaiweka timu yako katika wakati mgumu na kupelekea baadaye labda kufungiwa na mashabiki wasiwepo katika viwanja vya michezo hii ya kimataifa?
Dhumuni langu nitaka kuungana na uongozi kama inafaa, na maana ni yangu kwenda kuwatoa kimchezo.
Yaani kuwatoa wapinzani wa Simba mchezoni.
Umeona?
Na unajua hii inakuwa wakati mwingine ni vita.
Mchezoni.
Sasa vita inapigwana na watu wengi. Kuna vita nje ya uwanja, ndani ya uwanja, unaona bwana?
Yeah.
Sasa Maulidi, vitendo kama vile vinakwenda kinyume na kanuni ambazo CAF wameweka, na ikitokea sawa aendelee kufanya, lakini ikitokea sasa CAF wanakuja kuwapa adhabu Simba wakacheza bila mashabiki, haoni kwamba anaweza kuja kuiathiri timu yake?
Adhabu gani? Kwa sababu huyu kwani anachokifanya yeye si kuwatoa mchezoni tu wapinzani?
Kuvamia uwanja. Kuvamia uwanja.
Sidhani bwana kama kuna adhabu yoyote bwana. Yeye kazi yake kuwatoa mchezoni.
Ni mchezaji wa 12.
Lakini kwa vile ameshasema kwamba atawasiliana Maulid, kwa vile ameshasema atawasiliana na uongozi, watampa miongozo mizuri na bila shaka kama hilo litafanyika sawa.
Yeye ni mchezaji wa 12, si shabiki huyu. Uongozi. Basi mzee Onyau, kingine kipo nataka kutuambia bwana kabla tujaagana na wewe.
Mimi nipende kuwashukuru tu uongozi wa Simba, waendelee kunisapoti, kutusapoti na wanachama wote waendelee kuisupport Simba Sport Club, na niombee Wasafi iweze kufunguliwa, Wasafi TV, ili watu waanze kula burudani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sports Arena.